Mtazamaji wa MSN Tanzania, kama kawaida bado tuko jijini Dar es Salaam na habari kubwa wanazo wenye habari zao. Niko na Saidi Chuma, nataka tuambie namna ambavyo kwanza anajisikia habari ya wakati huu.
Bila kuchoka, slogan yangu yani siku zote bila kuchoka yani. Maana yake ni kwamba niko imara.
Ngangali muda wote.
Wananiita Saidi Kikuji Chuma.
Ndio jina lako.
Yani neno chuma hilo la kumalizia ni ule uimara.
Chuma kinamaanisha uimara.
Ndio, yani tena chuma ambacho hakipati kutu. Si unajua kuna vyuma vingine vinashika kutu. Hasa mimi ni chuma ambacho hakipati kutu yani.
Ya, tulikuwa wote jana Taifa na ukaahidi mambo mazuri.
Ndio.
Lakini yamechelewa kutokea.
Ndio.
Ikiwa we ni chuma, wewe sio miongoni mwa wale ambao tayari washatafuta lango la kutoka.
Yaani umesikia? Yalichelewa lakini akatokea. Wanasema kawia ufike. Yaani jana ilikuwa ile kama nilivyokuambia ni vitendo dhidi ya maneno. Na ukweli dakika 90 ziliisha pale. Kuna watu walitoka nje. Nilishangaa baada ya kupata goli tunashangilia. Ulirudi umati. Unajua niliwaza kwamba labda kuenda kuna watu wamefunguliwa ile tunasema fungulia mbwa. Lakini baadaye kwenye mitandao naona kuna watu walitoka nje wakawa wanarudi sasa. Lakini sisi ambao wenye timu yetu ambao tunaanza nao mpaka mwisho tulikuwa tumeganda pale, tulikuwa tunaamini, binafsi mimi nilikuwa naamini tuna matokeo jana.
Kipi ambacho kilikuwa kinakuaminisha jana, hali ya kuwa ulikuwa unaona timu haina mipango mizuri sana ya kupata ushindi?
Timu ina mipango mizuri, sema kilichonifanya mimi niamini, naamini mpira haijaisha mpaka iishe. Na ndio kilichotokea jana. Mipango ipo na inategemea pia, unajua unapocheza na mtu ambaye amepoteza mechi nyingi na yeye anakuwa king'ang'anizi, na ndio kilichotokea jana. Japo baadaye walileta ushamba fulani wa mpira wa Waarabu ambao hauponi, ila ndio hivyo, ni matokeo tushapata, haya mengine yanaongeleka.
Serikali imetoa neno, polisi wametoa neno kuhusu vurugu zilizotokea jana. Wewe uko upande gani? Maana taarifa mbili zinazopishana.
Mimi niko kwa upande wa polisi kwa sababu polisi ndo wenye walinzi wa sisi na mali zetu. Sawa. Tamko alilotoa waziri sijajua yeye kapata ripoti kutoka wapi, lakini ripoti ambayo imetoka kwa polisi ndo ripoti ambayo mimi naiamini na mimi nilikuwepo uwanjani. Unajua kuna vitu vingine sijajua kwenye nchi yetu kuna shida gani kwenye upande wa kujipenda wenyewe. Wale jamaa walianza vurugu wao baada ya kufungwa, na hiki kitu mimi nalalamika sana, sema tu kwa sababu shirikisho la mpira Afrika liko Cairo, lakini mimi ningekuwa na uwezo wa kuwashauri CAF, Waarabu wangeandaliwa mashindano yao. Yaani wapambane wenyewe Waarabu kwa Waarabu, afu watuachie mpira wetu, kwa sababu mpira wetu sisi tunacheza anayefungwa afungwe. Lakini
mnamaanisha mnataka kuwaogopa sasa?
Hatuwaogopi, lakini wanatuvuruga kwenye mpira. Kwa hali iliyotokea jana ni ushamba, na si mashabiki wa Simba wanataka kutuchafua, wanatulazimisha. Lakini naamini kwamba ile vurugu hata watu ambao wanakuja na kuchochea ni vile tu kwa sababu Tanzania kila kitu tunakiingiza kwenye uhasama, uadui wa Simba na Yanga.